Moyo nataka kupenda ila hofu.
Sasa Juma, mi kuna kitu nataka nijue, yani nataka nijue Juma ni nani, nataka nijue historia ya familia yako, yaani nijue kila kitu kinachokuhusu. Maana siku ile tumekutana kule juu nimekuuliza, ukaondoka, yaani hata sikukuelewa. Hmm? Mbona nikikuuliza hilo swali unabadilika muda?
Unajua mimi naitwa Juma Makongo.
Mm.
Mimi nilikuwa mfanyabiashara mkubwa kabla ya hayo.
Mm.
Mimi nimeshaishi maisha mazuri.
Mm.
Mimi sikuwahi kumchukia mtu yoyote. Mimi nilikuwa naishi na watu wote vizuri.
Mm.
Lakini kinachonipelekea mimi hivi ni mimi kinachonitesa ni umaskini. Sikuwahi kupitia umaskini mimi. Mimi nilikuwa na pesa nyingi sana. Lakini tangu hizo pesa zilivyoondoka tu ndo hali hii ikanitokea.
Mm.
Ila sio chizi, bali tu ni mchanganyo wa mawazo na akili juu ya kipato ambacho nilichokuwa nacho nyuma. Lakini wengi wanadhani kuwa mimi ni maskini, chizi, nimerogwa. Hapana, mimi sijarogwa. Na akili zangu timamu. Nalijua zuri na baya. Ila sijui tuseme labda nimekata tamaa ya maisha.
Mm. Sasa Juma, unajua nini? Kwenye maisha kuna kupata na kukosa, kuna kushuka na kupanda. Hapo usijikatie tamaa, yaani hutakiwi kukata tamaa katika haya maisha ya sasa hivi. Mfano sisi hapa nyumbani, sisi tulikuwaga maskini kabisa, yani maskini, tulikuwa tunapanga chumba kimoja tunakaa watu wote. Lakini mimi baba yangu hakuwahi kukata tamaa hata siku moja, aliendelea kupambana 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 mpaka akajaga tu akaanza kupata hela, akajenga nyumba, akanunua, akafungua biashara zake, akanunua gari. Kwa sababu yote hayo ni nini? Hakukata tamaa. Na wewe mimi sikushauri ukate tamaa, yaani pambana, ili mradi tu unapumua, pambana. Sijui unanielewa Juma?
Asante kwa mkate.
Hamna, usijali. Umejichafua.
Nilikuwa nimelala kule jalalani.
Eh. Kaka kwa dadako.
Dadangu amenitimua, anasema navunja vunja vyombo vyake.
Inaonekana wewe ni mtundu sana. Juma bwana. Mimi nishakula, haya asante.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Umeshiba?
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila we mahaba niue, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda.
Mimi naitwa Juma. Wewe unaitwa nani?
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Mimi naitwa Grace. Mm?
Yes.
Wewe. Sasa mbona unacheka?
Nayahisi mapenzi, moyo nataka
Kuna mwanadada nilikuwa nasomaga naye zamani.
Mm.
kupenda ila hofu.
Alikuwa anaitwa Grace. Alikuwa mtoro sana.
Eh, we, mi mtoro kweli da.
Eh?
Mm.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka
Kumbe ni kina Grace wote.
Mpaka nadondosha ile pasipoti yangu.
kupenda ila
Nilikuwa nimetoroka shule.
Ah?
Mm.
wema niwe, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze.
Acha tu. Umefurahi? Juma bwana.
Mimi naenda kuokota makopo.
Nayahisi mapenzi,
Tunaenda wote?
Eh, naenda.
moyo nataka kupenda.
Twende.
Nayahisi mapenzi, Moyo nataka kupenda ila hofu na yahisi mapenzi. Moyo nataka kupenda ila hofu na yahisi mapenzi. Moyo nataka kupenda ila we mahaba niue, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze, na yahisi mapenzi. Moyo nataka kupenda.
Napokea. Halo. Hivi nyinyi si tukubali sasa mnakutana hapa sasa, mbona nawapigia simu tena mnakuwa mpokei? Yaani kama vile mshanichomesha hapa. Eh. Nakuja. Wewe. Wewe kwani vipi? Naona unapita pita tu hapa kama polisi.
Nataka kopo
Unataka nini?
kopo
Kopo langu lako.
la kwako.
La nini?
Sikauze.
Nashika. Nenda. Wewe. Si uende sasa unataka chupa wewe. Wewe nenda. Sepa. Eh. Yaani hapa kuna mtu ajabu ajabu hata simuelewi. Unaona watu ananipitia pitia. Yaani nashangaa eti ananipitia mbele nyuma nyuma mbele. Mbona kabisa anataka aniibie simu yangu au vipi? Yaani kidogo nimetie mwizi. Mtaa wenu hata siuwezi ndugu yangu.
We acha tu. Karibu.
Asante. Asante. Yaani hapa hii simu yangu naona kama vile ningeikosa. Yule mkaka alivyokuwa ananipitia mbele nyuma nyuma mbele. Sasa sijui ndio mwizi, yani mtaa wenu huu jamani.
Shoga yangu hao, yani waokota makopo wa mtaa huu. Mchana wanaokota makopo, usiku anaiba. Yaani shoga yangu bora hata ungekuwa makini na hiyo simu, mara angesipa nayo.
Ndio kabisa ningezidi kuchanganyikiwa. Maana uko nyumbani yani muda wote tu chuo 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 chuo. Sasa sijui wa kusoma nitakuwa mie.
Kangu nayo utulie usome.
Kuchanganyikiwa. Bana. Yote 9 10 hapa mimi mguu wangu shoga yangu kuja kupitia baadaye jioni pati.
Basi Diana tena.
Wewe mbona unajisaulisha jamani?
Wewe kabisa tulipanga shughuli ndio siku hii ya leo. Na kushangaa umepoa poa, unajipoteza kumbukumbu. Una shida gani?
Sina hata mia shoga yangu. Yaani wewe unavyoniambia hapa ndio unazidi kunichanganya. Maana hata nywele zenyewe kama unavyoniona zimefunga ziko timbuli timbuli kichwani. Sasa hata nafanyaje hiyo baadaye?
Jamani makubwa. Kwa hapo tatizo ni nini? Ni nguo, ni nini?
Yaani hapa nguo kichwani kama unavyoniona niko timu zenyewe umeziona kwanza zimefumuka. Shoga yangu kuna kiwigi chako kile kibobu kile swigi shoga yangu naomba uniazime. Na nafumua sasa hivi nywele.
Bana, kama kuhusu nguo mimi nitakupa hata mimi mwenyewe. Mradi tu walengwa pale tufike eneo husika.
Haya poa shoga.
Nashangaa unataka uniangushe hapa niende mwenyewe. Jamani. Kwa shoga yangu hapa nani anakulipia kodi?
Kuna boya mmoja huko kajishangaza shoga yangu simpendi hata ile ndio hivyo nimemkubali hata ile madi anilipiage kodi anipe na kula. Mama maisha yenyewe magumu sasa hivi shoga yangu unaanza kukataa wanaume tena.
Ndio maisha sasa. Unayempenda wewe hana uwezo hata kulipa kodi.
Ndio hivyo hivyo. Wewe acha.
Na leo tena, si ndio? Haya, leo unataka nini?
Koko.
Kwa hiyo kila uniona mimi wewe unataka kopo, si ndio? Ile kopo lina sura yako hapa.
Mimi najua hilo utaenda kulitupa tu, ndio maana nakuomba mimi niende kuliuza.
Haya, kwa hiyo nikikupa ile chupa mimi haya maji naika wapi? Na mwaga mwaga yanaelea au? Na kuuliza yeye usiyekuwa na kazi. Alafu, yaani mimi nakushangaa wewe kila ukiniona unataka kopo, unataka kopo. Sitaki kusikia ukitaka maji. Kwa hiyo maji hutaki, si ndio? Maji hutaki nakuuliza? Wewe kwanza uangalia tu makopo ya watu. Haya, shika. Na siku nyingine ukiniona sitaki niambia habari za unataka kopo wala unataka mavi ya kopo. Sijui unanielewa wewe. Shoga yangu. Yaani bora hata nilivyokukuta nikae mwenyewe kabla hata sijakaribishwa. Mtaa wenu nitakuwa sasa hivi si.
Kwa nini?
Yule chizi nilokuhadisia si unamkumbuka?
Namkumbuka
Leo napita pita zangu huko tena huko juu nimenunua maji yangu au hai ya buku. Ananifuata nyuma kama mavi muda wote.
Ehe, yupoje? Yupoje ili tukamchambe?
Hem, kwanza tuelekeze jinsi alivyo.
Kamchambe.
Mrefu. Mwembamba mwembamba hivi. Yaani sijui manywele yake, yaani muda wote mchafu mchafu, kavaa nguo zimechanwa chanwa.
Nishamjua yule sio chizi bwana, yule mokota makopo anaje.
Sasa hizi
Sijaziandika. Kwa hiyo baada ya kuzurura, kufanya kilichokuleta, sio ulikuwa unazindika, sio ulikuwa unaokota nini, unajua mwenyewe. Ndio kakumbuka kama kuna salamu eh?
basi nisamehe.
Kuna dada fulani namuulizia hivi. Alivaa nguo nyeupe, alivaa suruali, amesuka nywele amesuka ameachia hapa mweupe. Nilimwona anakuja huku kwenu, sijui anakaa hapa.
Aha. Kumbe ndo wewe. Nilikuwa nakutamani sana. Na sio kukutamani, nilikuwa nakutafuta hatari. Wanasema kukutamani watoto wa mjini. Kumbe wewe ndo unamtafuta mtoto wa watu unamsumbua sumbua eh? Halafu kwanza mtu mwenyewe hata sasampa huna. Yule mtoto wa kishua unataka kumpeleka wapi? Kwani unamsumbua kwa barabarani? Kwani unamnyima amani shoga yetu, udugu wetu? Kwani unamnyima raha? Sinaongea na wewe kwanza, hivi nini ulivyoshika huko? Sinaongea na wewe? Naongea na wewe unanitolea mimi macho yako. Yaani nilikuwa na hamna wewe, nikasema siku ukijichanganya kwenye 18 zangu umekwisha. Leo ndo umejileta. Tena kabisa mafichoni, hakuna hata shahidi. Yaani leo nataka nikuambie kama mimi mtaa huu wananijua wote. Hivi una wazimu? Unataka mwanaume maflus, mwanaume sasampa, wewe una sasampa? Una pesa weye? Unaenda kujipendekeza kwa mtoto wa kishua. Ukimwona amepita pita eti unaenda unapita pembeni yake. Maana yake ni unadhani atakupenda? Akupende wewe choka mbaya, kapuku, lala njaa. Kwanza leo umekula? Swali la muhimu, ndugu, umekula?
Alidondosha.
Yeye hawezi akadondosha kitu kama hicho. Kitu gani hicho yeye adondoshe? Usinichanganye. Wewe sema tu kama ndo umeanza njia za janja janja nyingine. Maanake huishi matukio. Yeye hawezi akadondosha kitu kama hicho.
Ni ya kwake.
Ya kwake una uhakika ni ya kwake hiyo? Leo nitaka nikurarue hiyo sura yako. Mwangalie kwanza. Mtu mwenyewe hela huna. Hovyo.
Zangu siku ile nimefika nyumbani. Sasa natoa kipochi changu, naangalia mule ndani sioni pasipoti yangu.
Du, kwa hiyo
Yaani mpaka sasa hivi baba anajua ninao ile pasipoti, kumbe sina. Yaani naogopa hata kujielezea.
sasa tunafanyaje shoga yangu? Wewe weka ni kumbukumbu zako uliweka wapi?
Niliweka kwenye pochi ile siku nilikuwa nimetoka nao nyumbani, nikawa nimeenda chuo na chuo kwenyewe nikatoroka ndo nikaja hapa. Sasa hata sijui ile pasipoti niliangushia wapi.
Ule mwizi kakuibia. Ule unaosemaga chizi sijui mwendawazimu, usipate kakuchukulia hiyo passport. Unajua vibaka wewe, wenzako wanachukua kitu chochote. Hawajali hichi kina thamani wala kina thamani.
Lakini yule mimi hakugusa hata pochi yangu. Ilikuwa tu yani yuko tu nyuma nyuma basi. Sasa sijui katika kutoa labda vitu humo sijui nikaangusha. Yaani mimi hapa nimechanganyikiwa mwenzenu. Yaani kama naona nitakavyopigwa kama ngoma na yule mzee.
Shogangu pole, una mtihani hadi nakuonea huruma.
Wewe acha tu hapa. Sabrina hayupo?
Katoka mara moja ila anarudi sasa hivi.
Jamani, udugu wangu naringa na udugu.
Vipi tena mbona una shangwe? Yaani
Wewe bado unaharisha tu.
shogangu yacha tumbo linanikorokocha, yaani sijui yale mapilao yao ya juzi walonilisha kule. Ah, mimi hata sielewi.
Hem, tutolee kwanza hiyo ndoo ya chooni huko.
Aya, wewe naye unadaga dogo. Ile ndo achoni ilikuwa inakufanyaje?
Kupenda kula. Mtoto unapenda nla.
Wewe ni acha.
Kidogo tumboni, kidogo tumboni. Kila kitu unakula. Wameshakulisha pilau la uswazi. Kazi unayo.
Ah, vipi mbona huko ulipotoka?
Uko kwema ndugu yangu. Hamna hata jipya. Nikupashe.
Shogangu ngoja kwanza nikwambie.
Kwa nianze mimi uanze wewe?
Tulia. Nanilia kaja hapa shoga yetu kaja eka eka nakwambia. Analia sijui kapoteza pasipoti sijui nini, mimi hata simuelewi anachokiongea. Analia kumbe kaweka huko kwao, yani namuonea hadi huruma namuonea shoga yangu.
Passport. Hem, subiri.
Anavolia.
Subiri. Passport.
Ndio.
Ndio ipoje hicho kidude?
Mimi mwenyewe najua bwana shoga yangu, mimi nasikia tu pasipoti pasipoti hata sijai kuiona, sielewi.
Ni cha uko chuo?
Vipi kwani?
Inahusiana na mambo ya vyuo vyuo
Ndio wanavyosema sijui anataka aende Marekani, sijui babake anataka akamsomeshe Marekani. Anakuja hapo kwambia analia, anakwambia anaongea, anaambia shoga yangu pole.
Marekani.
Ndio.
Kwanza usinichanganyie. Yule chizi kaja hapa leo.
Amekuja hapa na mimi nilikuwa
Kajileta. Uliza yaliyojiri, usiulize kwanza ulikuwa wapi. Kaja kuchi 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 kama mganga kienyeji anazunguka kona hii, kona hii, kona hii. Mimi nikasimama nikamwangalia. Nikawa navuta picha. Nikasema umenasa leo. Mwisho wa siku ndo ananiambia za saa hizi. Nikamwambia sijaziandika. Wewe kwa ulivyozunguka hapo, sijui ulikuwa unaloga, unajua mwenyewe ndo unaniambia za saa hizi muda huu. Inahusu. Nimemchamba. Kama kungekuwa kumejaa watu hapa leo angedhalilika. Nimemchamba ni kidogo ni unanijua. Nitaka nimparue parue kidogo ndo ananiambia oh, kuna kidude hiki kadondosha mdada mmoja hivi amevaa shati jeupe, ana kitai, sijui chini kavaa. Nikajua tu udugu wako.
Kidude hicho kidude gani?
Kitu chenyewe cha maana basi, kimkaratasi fulani tu hivi cha rangi nyeusi kilichopoteza majira. Nikamwambia toka huko, nikamtimulia mbali, nikamwambia hebu usinichanganye.
We, biskuti ndio hicho kidude ambacho anachotafuta Gili.
Kida anachotafuta.
Gili anasema sijui ukapoteza sijui passport size, sijui babake anataka kumpeleka Marekani. Mimi naelewa bwana mambo ya kizunguzungu huko.
Amna bana, vitu vya Marekani haviwezi vikafanana na kitu cha ajabu kama unajua amenipa kitu cha ajabu. Kidude tu fulani hivi cha hata kieleweki, kimechoka choka. Nikamwambia
Rishma, wewe
Vipi kwani?
bwana, toka nje na wewe unakunya kunya muda wote huo. Ah!
Nimekuambia subiri, nakuja.
Bwana njoo unipe mimi maelekezo, kidude changu anacho nani, anacho huyo Sabrina, sijui unacho wewe. Mnipe mimi niende, maana roho yangu ipo juu juu, yani kama nimekunywa supu ya kitenesi.
Wewe naye. Nini kunifuata mpaka chooni sasa shoga yangu, mambo mengine jamani haya jamani.
Wewe unaalisha hii siku ya ngapi? Unaalishaga wewe tu.
Sasa jamani kuharisha si mnajua kabisa ni ugonjwa, hapa mnaninyanyapaa.
Haya bwana, wewe unaalisha unafanyaje? Haya kidude changu vipi?
Wewe naye kunifuata mpaka chooni na wakati nimekwambia mimi nakuja huko huko kukuambia vizuri.
Bwana naye niambie, anacho nani?
Ah bwana si yule nali niambie sijui yule chizi lako lile sijui chizi sijui kuna kaokota sijui kidude sijui yani ana sijui kamtimua kamchamba kaniambia kuna kidude kakiokota.
Yaani kile kidude ameondoka nacho ule chizi.
Ndio hicho sijui kidude hicho sijui ndio unachosemea.
Mama yangu, sasa ndani ya kile kitakataka, Mungu wangu. Kaka samani.
Bila samani dadangu.
Kuna mkaka namuulizia, nimeambiwa anakaa mitaa huku kwenu. Ni mrefu hivi anaokota okota makopo.
Da, mokota makopo mweusi mrefu hapa mtaani kwetu sisi, bila shaka itakuwa ni Juma.
Yaani ungenielekeza anapokaa huyo Juma ingekuwa umenisaidia sana.
Sasa Juma, umeona kwenye ile nguzo pale, Ukishuka kuna kona ya kwanza, kona ya pili ukipandisha juu pale. Anaishi na dada yake ndio yuko pale.
Asante maana nimetembea huu mtaa wenu.
Pole sana dadangu.
Asante sana.
Sawa sawa.
Haya. Hodi.
Karibu.
Sasa hivi
Safi.
kuna mkaka mmoja nimeelekezwa anakaa hapa, ndio nimekuja kumuulizia, anakutaga kutaga makopo.
Juma huyo. Lakini hayupo. Ana wiki 2 hayupo hapa. Nini tena?
Kumbe. Kwani anakaga humu ndani lakini?
Anakaa hapa lakini wiki 2 haonekani, hajaonekana yani kabisa hapa nyumbani. Vipi kwani?
Huyo Juma sijui mdogo wako aliokota kipaspoti changu. Nimeulizia ulizia ndo nikaambiwa anakaa hapa. Sasa anaposema yupo mama yangu ndo nichanganya.
Juma huyu aokote pasipoti, akili zenyewe kama vile zimeruka ndugu yangu.
Mama.
Au namsingizia?
Sasa mimi nimsingizie tena jamani.
Hatari, hayupo. Dadangu hayupo, ana wiki 2 mwenyewe hata simuoni. Bora hata angeacha mlango wake wazi, ningeingia ningekuangalizia labda tungekipata. Lakini hayupo, ana wiki 2.
Haya, nitakuwa nakuja kuja lakini kumuulizia.
Haya, karibu.
Haya, njia huku si inatoka bondeni huku?
Inatoa.
Wewe vipi, mbona umejinamia huku? Wewe.
Abe.
Shida nini? Mbona umejinamia hivi?
Hamna bwana, nipo tu hapa napunga punga upepo.
Umejinamia hivi afu nasema unapunga upepo? Yaani umekaa kama na mawazo. Una shida gani?
Hamna kaka. Nimechoka tu ndo maana.
Lakini si unakumbuka baba alikwambia ujiandae kwa ajili ya maandalizi ya kusafiri?
Nakumbuka.
Lakini wewe sioni kushughulisha na kitu chochote kile.
Nishapanga vitu vyangu tayari mbona.
Na pia ukumbuke kwamba wakati naondoka mimi inabidi tuondoke wote.
Mimi na wewe?
Ndiyo, kwani vipi?
Hamna, nimeuliza tu.
Hebu usijinamie kuingia ndani.
Haya, sawa nakuja.
Wewe. Umekuwaje upo?
Hamna kaka.
Hamna kaka, ndio unakaa uchochoroni, umeacha kukaa nyumbani huku umemfuata nani?
Hamna kaka, nilikuwa tu nimetoka huko juu. Nikawa napita hapa nikaona nipumzike kidogo.
Wewe Grace, uchochoroni huku nyumbani kabisa kuna sehemu ya kutulia kabisa, umechoka unapumzika. Huku uchochoroni? Umemfuata nani huko?
Yaani nilikuwa tu natembea tembea nikawa nimechoka nikaona nipumzike hapa kidogo.
Grace, nitakuja nikubamize wewe. Ushaanza mambo yako kipumbavu, si ndio?
Hamna kaka.
Wewe, unajua unasoma mtoto wewe.
Najua.
Na tuna safari ya kuondoka. Umejiandaje kwa safari?
Nishapaki mabegi yangu tayari.
Una hakika na unachokiongea?
Ndio kaka.
Nitakubamiza. Tuondoke twende nyumbani. Twende nyumbani.
Kaka, nachukua simu yangu.
Twende nyumbani.
Nachukua simu yangu kaka. Naongea.
Tunaenda mbona nitembeza, tumetoka nyumbani mpaka huku, mimi nimechoka.
Wewe kutembea hapa hadi hapa tu ushachoka.
Ndio nimechoka, unatafuta nini?
Mimi natafuta pasipoti.
Pasipoti?
Eh.
Pasipoti ndo nini kwanza?
Wewe. Mimi mwenzio unajua kama natakiwa nisafiri. Nimeangusha pasipoti na pasipoti yenyewe kaokota chizi.
Sasa wewe uchizi kwa kwa pasipoti, sasa kashaitupa.
Ndio twende tukatafute.
Ah bwana, mimi nimechoka, mimi siendi, mwenzio utaniharibia kazi yangu, naenda kuwapikia nyumbani shoga yangu. Kwanza mshahara wangu ni majiru, hata mshahara sijapokea. Shoga yangu wewe nenda tu, nirudi zangu nyumbani kwa heri. Wewe nenda zako katafuta huko kupata utajua mwenyewe.
Kwa hiyo shoga yangu kwenye la kwenye shida.
Aka, mimi nenda zangu nyumbani kuwapikia wazee wako. Wewe unajua kabisa kuongeaje. Wewe nenda tu.
Kwa hiyo shoga la kwenye shida.
Au shoga yangu nenda, mimi nenda zangu nyumbani nikapike.
Aya kwenda.
Nenda naondoka.
Ndio samani. Sasa hivi
Safi.
kuna mkaka namuulizia anaitwa Juma anakaa mitaa hii, ni mwokota makopo.
Ah, kama ana akili vizuri eh?
Eh, wanasema akili zake mbovu.
Namfahamu. Kuna shida naye gani?
Yaani kuna kipasipoti changu nilidondosha, yeye ndo amekiokota. Nimeenda kwao, wamesema yani hajafika nyumbani ana wiki mbili.
Kwa mimi huwa namuonaga hapa mtaani. Ila kwa siku mbili tatu hizi sijamuona. Ila kwa zile akili zake atakuwa hajakitupa kweli.
Naongea na
Shoga yangu kumbe umerudi.
hebu na wewe niache.
Aya, vipi uchizi umemwona?
Huyo chizi ningemwona ningekuwa hapa.
Kana unakuwa unachekesha. Wewe ndo ukamtafuta chizi baba, sasa unakumwona unaonekana chizi.
Bwana na wewe niache kwanza, unanichanganya.
Haya yote tisa, babako ndani anakuita.
Nini wewe? Umemwambia nini?
Sijamwambia chochote, wewe nenda kamsikilize.
Mimi nakujua wewe kilopolopo wewe.
Wewe nenda kamsikilize jamani, sijaongea chochote.
Aya nenda, nakuja. Mama yangu.
Sasa Grace mwanangu, unajua mimi nakupenda sana.
Unajua baba.
Unalifahamu hilo?
Ndio.
Sasa jana nimeingia chumbani kwako kule na kaka yako. Tukaangalia angalia, unaona umetupa tupa nguo. Kwani hujajiandaa mpaka sasa hivi?
Hamna, nguo nimezipanga sema tu bado tu sijaziweka kwenye begi.
Unaona hizi document hizi? Hizi document mimi nimeshalipa kila kitu. Kila kitu nimeshalipia na nimetumia gharama kubwa. Ili watoto wangu mkasome. Sasa kwa nini unakuwa mzembe?
Hamna baba, nikitoka hapa basi nitaenda kutia kwenye begi.
Sasa sikiliza, passport yako ipo?
Eh, ninayo. Ipo humo ndani.
Sawa. Ya tuone. Yeye anachotaka mimi kule ukifika uwe na bidii mwanangu. Sawa? Uwe na bidii, uzingatie masomo.
Sawa baba. Sawa. Basi mimi naenda ndani.
Sawa? Nataka nikwambie hilo, uwe makini. Nenda kaandae mizigo yako.
Haya.
Umeona ulivyo? Vipi, mbona kati ya sala sala hivi?
Sasa kaka, nimefanyaje tena?
Umejiandaa na safari?
Ndiyo tayari nishapaki mabegi.
Usinione mimi kama mtoto mdogo, mimi ni kakako, kumbuka hiyo.
Na kufuatilia A to Z mwanzo mpaka mwisho nyondo zako unazoenda. Lakini unaleta mambo yako ya kunifanya fanya kama unanirukaruka. Wewe umejiandaa na safari?
Ndio.
Una hakika na unachokiongea?
Ndio.
Gile, nitakuja nikubamize ujue. Gile, umeongea kwamba umejiandaa na safari. Nimefuatilia mimi nimeona hakuna kitu chochote. Ila umeongea ongea imradi tu kunipumbaza, yani imradi tu kwamba tayari nishajiandaa na safari, nguo nimeshaweka. Lakini hakuna. Unazunguka mara barabarani, mara huku umekaa na mawazo mawazo. Kama kuna shida mimi kakako nieleze kuna shida gani? Make sure ninapofanya maamuzi yangu kwamba hapa tunaondoka, usije kaniingilia. Unanijua vizuri. I'm done. Nadhani nishamaliza. Umenielewa mpaka hapo? Daddy, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi mdogo wangu simuelewi. Mimi nimejiandaa kwa ajili ya safari. Si safari inabidi tuondoke naye. Lakini mimi nazunguka huko mitaani namkuta mara michochoroni amekaa, mara hapa kibarazani amekaa hapo kama na mawazo hivi. Like yani hajajiandaa kwa ajili ya safari. Yaani sijamuelewa, sijui ukoje ukoje.
Sasa iko hivi. Wewe unatakiwa uondoke na mdogo wako siku hii, siku moja. Wote lazima muondoke siku moja. Sasa sema umuelewelewi vipi? Mhimize mweze kuondoka wote.
Daddy, mimi ni mtoto wa kiume na yule ni mtoto wa kike. Afu mimi ndo kaka mkubwa unanitegemea. Mimi ni mtreat yule mdogo wangu vizuri. Lakini sasa yani tumeingia juzi kati hapo, wewe mwenyewe ushahidi umeangalia chumbani kwake. Begi hajajiandaa, nguo zake ziko shabalagabala pale chumbani, mara yuko yuko, mimi nikimuuliza yani kama ananikimbia, yani kama ananisunga kitu fulani, simuelewi shida ni nini. Kama vipi basi utamlipia nauli, mimi nitangulie niende.
Sikiliza. Nimetumia gharama kubwa sana kulipia kila kitu ili nyie muondoke pamoja. Sasa usitaki kuniambia mambo ya kuondoka siku moja mmoja. Hilo hapo halipo. Sawa. Alafu katika kukulea, yule nimemlea vizuri na wewe nimekulea vizuri. Kwani wewe nimekuleaje?
Baba, mimi nikienda kumwambia sasa nitamlaza vibao wewe. Mimi nimemfuatilia muda mrefu sana. 1 2 3 A to Z anapoenda mimi naangalia najua na namchunguza. Baadaye utakuja kunilaumu mimi kwa nini sijamweka yule vizuri sawa, lakini yeye ndo ana matatizo.
Usema mambo ya kumnasa vibao wala nini. Kitu ni kumuelekeza. Mimi nataka nibaki hapa, nibaki niishi maisha yangu bwana. Umeona? Lengo la nyie kuwapeleka nje ili mimi nibaki hapa niishi maisha yangu raha mustarehe. Nyie muende mkasome huko, baadaye mje mjitegemee.
Sawa dadi, mimi nimekuelewa, nitaongea naye, nitazungumza naye.
Kazungumza naye bwana. What for? Zungumza naye bwana.
Uta sana. Kwani hujaambiwa?
Unasemaje?
Sasa Juma, mimi nilipoteza kipaspoti. Nimeambiwa wewe ndio umechukua.
Mimi sijaokota kipasipoti. Ndo nini kwani?
Kidogodogo hivi kina rangi kama nyeusi nyeusi. Unapenda juisi? Basi nisaidie unipe hicho kipaspoti.
Mimi sijaokota.
Sasa nini?
Eh?
Unacho?
Sijaokota.
We Juma bwana, sema ukweli.
Nimekwambia sijaokota.
Mungu wangu jamani, mimi niliambiwa mimi chizi sasa atakuwaje na kile kidude ushakitupa.
Mimi sio chizi. Hii ni hali ya maisha tu. Sawa?
Basi sawa, basi nisaidie mimi nikipate hicho kidude.
Sina.
Juma.
Ninacho.
Basi nakiomba.
Kipo nyumbani.
Tunaenda nyumbani.
Ah, nisubirie niokote makopo yangu. Kitu chako kina thamani kuliko makopo yangu.
Makopo yako yana thamani.
Ah, pita huko nyuma. Niliamua kukitupa hapa kwa sababu niliona hakina thamani.
Unasemaje? Eh? We Juma. Hebu acha utani bwana.
Kwangu mimi hakikuwa na thamani, kwa hiyo niliamua kukirushia huko bondeni.
We fala kweli, unajua kile kina umuhimu kiasi gani? Yaani kile ni cha muhimu kuliko hata makopokopo yako unayabeba beba. Alafu unaniambia ulikitupa hapa jamani. Si ungeniambia tangia muda mimi ningekuwa nishaenda na safari zangu na wewe.
Ah, kwa hiyo hicho kidude chako kina thamani kuliko makopo yangu, si ndio?
Ah. Sasa unaenda wapi?
Naondoka zangu nyumbani
Ah, bana Juma. Basi tutafute tafute labda kijapotea. Kwani ulitupa huku juu au kule chini kabisa?
kule chini.
Jamani. Basi twende na mimi nitatafuta. Au mpaka unataka nikulipe?
Utanilipa shilingi ngapi?
Wewe unataka shilingi ngapi?
10,000.
Nitakupa. Basi twende. Juma. We Juma, umekiona huko au? Dunia alijibu. We Juma. Anaonekana kabisa hata akioni hapo jamani.
We Juma, umekiona? We Juma, umekipata?
Hapana, nafikiri itakuwa wanaobeba matakataka kwenye magari wamekusanya pamoja.
We unasemaje wewe? Sasa wewe Juma, yani hayo yote umeyataka wewe jamani. Sasa kwa nini kidude uje utupe huku chini eh? Mimi hapa baba yangu naenda kumwambia nini? Yaani ushanitia umaskini, umeshanivuruga mpaka hapa. Mimi kwa nyumbani siwezi kurudi kwa sababu sina hicho kidude. Mimi hapa mguu naenda kulala kwako leo. Hapo ndio utafurahi, hapo ndio utafurahi na kuuliza. Haya yote umeyataka wewe. Mimi najua tu maskini wengine wanataka lazadi matajiri, wewe maskini. Kwa hiyo hapo ushanitia umaskini, umefurahi? Umefurahi na kuuliza, eh? Yaani umekuwa kama mkosi kwangu. Na mimi shule sitaenda. Haya, umelizika hapo? Ah! Asante, asante sana. Unajua yani hapa ningefukuzwa nyumbani kwa sababu ya hichi kidude. Asante. Sasa kwa nini ulikuwa unanitania muda wote?
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
10,000 yangu.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila we mahaba niue, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze. Nayahisi mapenzi, nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Kwa hiyo ulijua kuondoka na hiyo 10,000 yangu utakuwa umenikomoa. Mimi huwezi kunikomoa kwa sababu watu hawataacha kutupa kopo. Mimi nitaokota kopo nitaenda kuuza. Nitapata zaidi ya 10,000. Na mimi nitakuwa tajiri tu siku moja na mimi nitakuja kuwanyanyasa. Wewe si unaamini kuwa mna hela na ndio maana unanichanganya mimi.
Sio hivyo Juma. Halafu mimi sio kwamba nimekutapeli hiyo 10,000 yako, hamna. Mimi naweza nikakupa hata hiyo 10,000 mara mbili yake. Ila mimi nataka nikusaidie. Kwani wewe hamna kazi nyingine ambayo unaweza kufanya tofauti na hayo makopo?
Mimi siwezi kufanya hizo kazi nyingine unazozungumzia wewe.
Mimi najua tu unaweza. Ila Juma, kwani wewe una familia? Yaani mke hivi na watoto?
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
We Juma, basi njoo uchukue 10,000 yako.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila we mahaba niue, niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze.
Juma.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda.
Sogea. Juma. Ulikuwa na njaa eh? Juma. Unajua mimi nataka kujua sana kuhusu wewe. Yaani Juma ni mtu wa aina gani? Juma ni nani? Siku ile nimekuuliza pale maswali kuhusu wewe kama una familia, ukanikimbia. Niambie basi, wewe ni mtu wa aina gani? Juma, ulikuwa na njaa eh? Ah, sasa unakulaje hadi huku?
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Sasa Juma,
Mimi naitwa Juma Makongo.
Mm.
Mimi nilikuwa mfanyabiashara mkubwa kabla ya haya.
Mm.
Mimi nimeshaishi maisha mazuri.
Mm.
Mimi sikuwahi kumchukia mtu yoyote. Mimi nilikuwa naishi na watu wote vizuri.
Mm.
Lakini kinachonipelekea mimi hivi ni mimi kinachonitesa ni umaskini. Sikuwahi kupitia umaskini mimi. Mimi nilikuwa na pesa nyingi sana. Lakini tangu hizo pesa zilivyoondoka tu ndo hali hii ikanitokea.
Mm.
Ila sio chizi, bali tu ni mchanganyo wa mawazo na akili juu ya kipato ambacho nilichokuwa nacho nyuma. Lakini wengi wanadhani kuwa mimi ni maskini, chizi, nimerogwa. Hapana, mimi sijarogwa. Na akili zangu timamu. Nalijua zuri na baya. Ila sijui tuseme labda nimekata tamaa ya maisha.
Mm. Sasa Juma, unajua nini? Kwenye maisha kuna kupata na kukosa, kuna kushuka na kupanda. Hapo usijikatie tamaa, yaani hutakiwi kukata tamaa katika haya maisha ya sasa hivi. Mfano sisi hapa nyumbani, sisi tulikuwaga maskini kabisa, yani maskini, tulikuwa tunapanga chumba kimoja tunakaa watu wote. Lakini mimi baba yangu hakuwahi kukata tamaa hata siku moja, aliendelea kupambana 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 mpaka akajaga tu akaanza kupata hela, akajenga nyumba, akanunua, akafungua biashara zake, akanunua gari. Kwa sababu yote hayo ni nini? Hakukata tamaa. Na wewe mimi sikushauri ukate tamaa, yaani pambana, ili mradi tu unapumua, pambana. Sijui unanielewa Juma?
Asante kwa mkate.
Hamna, usijali. Umejichafua.
Nilikuwa nimelala kule jalalani.
Eh. Kaka kwa dadako.
Dadangu amenitimua, anasema navunja vunja vyombo vyake.
Inaonekana wewe ni mtundu sana. Juma bwana.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Mimi nishakula, haya asante.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Umeshiba?
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila wema bani uwe niteketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie nikumbate unikoleze. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda.
Mimi naitwa Juma. Wewe unaitwa nani?
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Mimi naitwa Grace. Mm?
Yes.
Wewe. Sasa mbona unacheka?
Nayahisi mapenzi, moyo nataka
Kuna mwanadada nilikuwa nasomaga naye zamani.
Mm.
kupenda ila hofu.
Alikuwa anaitwa Grace. Alikuwa mtoro sana.
Eh, we, mimi mtoro kweli da.
Eh?
Mm.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka
Kumbe ni kina Grace wote.
Mpaka nadondosha ile pasipoti yangu.
kupenda ila
Nilikuwa nimetoroka shule.
Ah?
Mm.
wema bani uwe teketeze unidekeze, kwa ubavu wangu mie nikumbate unikoleze.
Acha tu. Umefurahi? Juma bwana.
Mimi naenda kukuta Makongo.
Nayahisi mapenzi,
Tunaenda wote?
Eh, naenda.
moyo nataka kupenda.
Twende.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila wema bani uwe Teze unidekeze kwa ubavu wangu mie, nikumbate unikoleze, na yahisi mapenzi, moyo nataka kupenda.